Tumekuja mahala pamoja kwa ajili ya kuiombea amani nchi yetu, lakini pia kumwombea mama yetu Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, amani, kama Watanzania tusiruhusu mtu ambaye atacheza na amani ya nchi yetu. Amani kwanza, amani. Tusiruhusu kiongozi yoyote ambaye atataka kusababisha amani ndani ya taifa letu iweze kuondoka. Ukiona Mwenyezi Mungu ambaye ndo kaumba wanadamu wote, yeye miongoni mwa majina yake Mwenyezi Mungu anaitwa Assalam, yani Mwenyezi Mungu ni mwenye amani, amani. Yani Mwenyezi Mungu ambaye kaumba wanadamu wote, yeye mwenyewe ni amani. Nitoe mifano michache kwa jamii ya Waislamu, lakini itakuwa ni khitabu, ni maelezo pia kwa Watanzania. Ukiangalia ile salamu, assalamu alaikum, amani iwe juu yako. Watanzania ndani ya nchi yetu lazima tuilinde amani. Amani ndo kila kitu, pasina amani hatufanyi kitu. Kwa hiyo shughuli hii ni kwa ajili ya amani, kuombea amani taifa letu, kuombea amani nchi yetu. Lakini kama Watanzania tuna nafasi ya kumwombea mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ndo rais tulionaye, hatuna rais mwingine isipokuwa huyu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu amwepushie maradhi, ampe afya njema, ampe hekima, ampe busara, ili uchaguzi huu ambao tunauendea uende akiwa na afya njema, akiwa na hekima zake, akiwa na busara zake, akiwa na maono makubwa kwa ajili ya taifa lake. Lakini pia ndugu zangu, uzalendo, uzalendo wa nchi yetu, lazima tuipende nchi yetu, lazima tuihami nchi yetu, lazima tuitetee nchi yetu, lazima tuwe tayari kwa lolote kwa ajili ya kuihami nchi yetu. Angalia wazee katika kupata uhuru ndani ya history, sisi wengine tulikuwa hatujazaliwa sijui huko, tunasoma, wengine walitoa mambuzi, wakatoa mali, majumba, wakakaa vikao kuhakikisha taifa letu linapata amani, linapata uhuru. Tanzania inapata uhuru. Sasa sisi baada ya uhuru, amani tunayo, tunailinda vipi? Lazima tuwe ni wazalendo wa taifa letu, wa kuilinda na kuitetea nchi yetu.